Sio kweli. Na ukizingatia Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija ugeni wowote ule lazima aje, ila vikao vyetu haji. Lakini hoja ya msingi Mheshimiwa Mwenyekiti, zile nguvu za kwenda kutusema nje huwa anapata wapi taarifa? Kwa sababu vikao huwa hatushiriki naye. Sisi tumezalilishwa kwenye mkutano kama huu. Hili baraza ni mkutano wa hadhara, na sisi tunafanyia hivyo hivyo. Tulitaka tumalize hapa hapa.
Wote ni watumishi na wote tulioko mbele ni wachaguliwa, na yeye pia ni mchaguliwa. Lakini inafika sehemu kwa kweli mnashindwa kuelewa, kwa sababu mnapofika kwenye mhadhara mnapeleka jambo la kiserikali, halafu mnaenda kubishana. Wananchi tunawapa mawazo ya tofauti kutoka kutuamini wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilifika sehemu katika taarifa za serikali kule bungeni, mimi nilisikia akisema kwamba kuna zahanati ya kwa Mwanasi, anatamka kwamba hospitali hiyo haijakamilika, mbali fedha ilitoka serikalini. Kwa nini haijakamilika? Watoe majawabu kule bungeni, wakati huku watu wanaendelea kutibiwa. Sasa ile ina mpaka wapiga kura wanashangaa kweli, hivi huyu mtu yukoje? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nasema kwamba tuazimie sisi madiwani, na kama tukishamaliza kuazimia, kama kuna sheria basi zitafuatwa, lakini tuazimie.
Kidogo linaumiza. Sisi ni viongozi, tena kwa bahati nzuri ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na tuna haki zote za msingi za kuheshimiwa na kutunziwa haki zetu na utu wetu.
Mimi ni shauri kwa hapa tulipofika, Mheshimiwa mbunge anatukosea sana, anatuvunjia sana heshima waheshimiwa madiwani. Kama kanuni inaelekeza diwani tu ndo avunjiwe heshima, mbunge asivunjiwe heshima, afisa utumishi, hiyo kanuni tunaomba uiondoe. Nje na hivi tunaomba Mheshimiwa mbunge awajibishwe kwenye kamati ya maadili ya madiwani, apelekwe na yeye kama diwani wa halmashauri hii ya Msalala.
Ya madiwani.
Naomba niwapongeze sana waheshimiwa kwa mchango wenu. Kila mlichouliza ujumbe umefika. Na kabla sijamkabidhi kiongozi wangu, nilitaka niseme mimi binafsi kama mwenyekiti ambaye nimekaa kwenye hiki kiti, nimehiari mjumbe huyu ambaye ni diwani wa kawaida akiwa huku aitwe kwenye kamati ya maadili. Ninaamini tunaweza kupata majibu mazuri sana, tunaweza tukapata fundisho zuri sana kama tutafata kanuni na sheria zinavyoelekeza.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.